Hey everybody, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. Leo nataka niwaonyeshe jinsi napika mchicha wa nazi na karanga au wengine anaita njugu. Huu mchicha ni mtamu sana na uzuri wake unaweza kula na kitu chochote kama ugali, wali au mkate wowote kama chapati au naan bread. Yani yote inategemea na wewe unapenda vipi kula hii spinach, lakini ni tamu balaa. So please jaribuni hii spinach. I'm sure mtakuja baadaye mtaniambia, "Farhat, wow, that spinach ikuwa tamu." Kama unataka kuona recipe yote iko tayari kwenye ukurasa wangu, please feel free kuclick link kwenye description box. Hiyo link itakuchukua kwenye ukurasa wangu, utapata kuona kila kitu. Leo unahitaji mchicha. Unaweza kutumia fresh mchicha au mchicha ambao uko frozen, lakini kama umenunua, make sure ununue ambao umeandika whole baby leaf spinach au whole spinach, kwa sababu ukitumia mchicha wote mwingine umekatwa vidogo vidogo, alafu ukipika haupendezi, yani unakuwa more kama paste. Unataka ukiwa nakula iwe na texture nzuri, upate kula ile spinach yenyewe, if that makes sense. Unahitaji vitunguu swaumu na tangawizi, chumvi, unga wa nazi au unaweza kutumia nazi yoyote. Unaweza kutumia nazi ile inaonekana kama maziwa au cream au ile ambayo umeitengeneza mwenyewe nyumbani, na hiyo itakuwa fresh kabisa. Karanga ambazo zimekuwa process kama hivi, mimi nimetumia food processor. Unaweza kutumia chochote kufanya karanga zako ziwe kama za unga kama hivyo. Tomatoes, na nimesahau kukuonesheni vitunguu. Chukua sufuria, weka kwenye moto, alafu weka mafuta kidogo tu kama hivyo nimekuonesha, alafu weka vitunguu, kata vidogo vidogo kama hivyo, alafu weka tomatoes, alafu endelea kupika. Make sure maji kidogo yakauke kama hivyo naona. Au nimeweka kidogo pilipili. Kama hutaki pilipili usiweke, lakini mimi napenda pilipili. Basi weka mchicha wako, alafu uchanganye vizuri na nyanya kama hivyo naona. Alafu saizi weka nazi ya unga, alafu changanya vizuri. Weka maji kidogo kama 1 tablespoon au tablespoon 2. Weka karanga kama hivyo umeona. Changanya vizuri, yani make sure ikolee vizuri. Kama unaona ndogo ongeza, kama unaona nyingi basi usiongeze tena. Funika, iache ipikwe, not too much, lakini pika kidogo tu. Tazama kama uko happy itoe, kama uko happy basi endelea kupika. Ikiiva hapo basi weka kwenye sahani. So hivi ndio spinach yangu inaonekana. Hii spinach ni tamu kama nilivyokueleza. Unaweza kula hii spinach na chakula chochote unapenda wewe. Vipimo vyote viko tayari kwenye ukurasa wangu. Kama unataka catch up na mimi, please feel free kunifollow mimi mtandaoni kote. Kote natumia Farhat Yummy. Ukitaka kuona vyakula vingi, then please feel free kutembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. Kama una question yoyote, please feel free kuandika kwenye comment section, au ungependa chakula gani mimi nikupikie hapa kwenye hii channel. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Please usisahau kushare hii video popote, inawezekana kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, kote tu ni sawa. Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tuonane tena siku nyingine. Thanks. Bye.